Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina yangu naitwa Elifasi Emmanuel Lwanji, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Ndugu zangu wana Singida, nachukua fursa hii kuwaalika kuhudhuria mkutano mkubwa kabisa wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Kampeni za Chama cha Mapinduzi za uchaguzi wa 2025 zilizinduliwa huko Dar es Salaam uwanja wa Kawe tarehe 29 na zimekwenda mikoa ya Morogoro, Nyanda za Juu Kusini, na kesho tarehe 9 ni mkoa wetu wa Singida. Hapa mama yetu Samia Suluhu Hassan atapokelewa pale Manyoni, viwanja vya lami au soko la kuku. Mapokezi, maandalizi yameandaliwa vizuri kabisa. Daktari Samia Suluhu Hassan atapokelewa pale, atazungumza na wana Manyoni, atazungumza na wana Itigi. Hivyo tunawakaribisha watu wote wa Manyoni, Itigi na viunga vyote ya wilaya ya Manyoni waweze kuhudhuria mahali pale, na mapokezi yatafanyika saa 2 asubuhi na baada ya hapo saa 4 atakuwepo pale Ikungi. Hivyo tunawakaribisha wana Ikungi wote waweze kuhudhuria mkutano mkubwa utakaofanyika pale viwanja vya stendi Ikungi. Karibu tumsikilize, tusikilize ilani ya Chama cha Mapinduzi. Daktari Samia Suluhu Hassan atanadi pale ilani ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kumsikiliza anataka kufanya nini kwa miaka 5 ijayo ya 25 mpaka 30. Ndugu zangu, tunawakaribisha sana, na baada ya hapo kubwa lao ni mkutano mkubwa utakaofanyika kwenye viwanja vya Bombardier hapa hapa mkoani Singida. Tunawakaribisha wana Singida tuweze kuhudhuria mkutano mkubwa wa kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataongea na wana Singida, atawanadi wagombea hapa wote, wagombea wa udiwani, wagombea wa ubunge, na yeye pia atajinadi mahali hapa. Tunawakaribisha wana Singida tuweze kumsikiliza. Ndugu zangu, kwa nini mkutano wa CCM unafana? Kwa nini tunasema mkutano wa Singida utafana? Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa. Ilani ya CCM iliyotekelezwa 2025 imefanya mambo makubwa sana kwenye sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya elimu, sekta ya barabara, umeme. Kila kijiji kina umeme, maeneo yote yamekava. Hivyo basi tutakuja hapa, hapa ni sherehe kwa kweli, anakuja kuomba kura, lakini kwa kweli tunaamini wana Singida sisi mambo makubwa ametufanyia. Usikose kesho tarehe 9 hapa viwanja vya Bombardier kuanzia saa 5 na kuendelea. Tutakuwepo hapa, kutakuwa na burudani za kutosha, kutakuwepo na kila kilichokuwa bora kitafanyika mahali hapa. Nikuambie mwana Singida na watu wa nje ya Singida kwamba kampeni za mwaka huu za 2025 za Chama cha Mapinduzi zimeandaliwa kisasa. Ni kampeni ambazo ukiziangalia kwenye mitandao zinaonekana zimeandaliwa kwa kweli, hazina vurugu, zina utaratibu, kuna hamasa, kuna bashasha kubwa inafanywa na umoja wa vijana, kuna kila mmoja anahakikisha mambo yanakwenda vizuri. Na sisi Chama cha Mapinduzi tuna nadi sera tu, hakuna maneno ya kashfa, hakuna maneno ya kejeli. Tuna maneno ambayo kwa kweli yana matumaini na wana Singida, yana matumaini na Watanzania. Hapa Chama cha Mapinduzi ndipo ambapo Mtanzania anaamini kabisa maisha bora yatapatikana kwa Watanzania. Hivyo ndugu zangu, na baada ya hapo tunaamini kabisa Oktoba 29 Watanzania watakwenda kukipigia Chama cha Mapinduzi kura. Tarehe 29 sisi tunasema wana Singida tuna tiki tatu. Tiki ya kwanza ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tiki ya pili ni kwa wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi, na tiki ya tatu ni kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo ndugu zangu, kesho tuje tusemezane, na baada ya hapo tuifanye maandalizi makubwa ya kwenda kuchagua Oktoba 29 tukakichague Chama cha Mapinduzi ili kiweze kuleta maendeleo makubwa. Imeandaliwa dira ya miaka 50, lakini sisi tunayo ilani ambayo kwa kweli inalenga shida za mtu mmoja mmoja kwa kila sekta, kwa kila idara. Njoo usikilize, njoo ujione, usikose. Hakikisha uwanja wa Bombardier ni mdogo, hakikisha unawahi kufika ili uweze kupata nafasi nzuri ya kumuona rais wetu, ya kumuona mama yetu Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha Wanasingida. Sisi wana CCM tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Kidumu Chama cha Mapinduzi!